Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wote tuseme neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Naenda pale nyumbani na
Wakane malizapo safari.
tunalolifanya kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Nasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana, maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kati ya alivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Kaburi ya Wakristo ni mahali pa kulala na kupumzika tu. Wote wanaomwamini Bwana Yesu, hata kama watakuwa wamekufa, parapanda ile itakapolia, Mungu atawafufua kwa uweza wake, jinsi alivyomfufua Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, Baba mtoa uzima, kwa pumzi yako umeumba nafsi hai, kwa neno lako mtu anarudia mavumbi. Twajinyenyekeza mbele yako tukitambua ya kuwa tumepatikana na mauti kwa ajili ya dhambi zetu. Ni Bwana uliye mwingi wa rehema, umemtuma mwanao mpendwa Yesu Kristo, aliteswa akafa kwa ajili ya dhambi zetu, kisha akafufuka na kuzivunja nguvu za shetani na mauti na kuzimu. Tusaidie e Bwana, tuimarishe, tusishikwe na hofu kuhusu kifo, bali neno lako litupe faraja na matumaini. Tunapolaza mwili wa mama yetu mpendwa Christina hapa, tujue ya kwamba utamfufua pamoja na wote waliofariki katika Bwana kurithi uzima wa milele. Nasi tuvutwe kusimama imara na kukuzalia wewe matunda yaliyo mema, tukingojea kwa matumaini siku ile ya mwisho utakapotuita kwako. Tunaomba utusikie Bwana, kwa ajili ya Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi kwa mamlaka niliyokabidhiwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa mamlaka ya kanisa, naweka wakfu eneo hili kwa mahali pa kulaza miili ya watu wake walioitwa na Mungu mbinguni. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe hapa, na ulinzi wa malaika wake watakatifu uwe hapa, hadi hapo parapanda ya Bwana itakapolia na kuwafufua wote watakaokuwa wamezikwa hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Wimbo namba 205 rafiki yetu.
205.
Msiba huu mzito, waaskofu wote, maaskofu wote, watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, familia ya marehemu mama yetu Christina, waombolezaji wenzangu, viongozi wa serikali wakiongozwa na mheshimiwa diwani wetu rafiki yangu Ezekiel Liza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama alivyosema mheshimiwa diwani, nimesimama kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Arumeru, Mheshimiwa Noah Lemris Sabutu Molel, ambaye binafsi yake alitamani ashiriki yeye binafsi, lakini ameshindwa. Baba Askofu, Mheshimiwa mbunge hivi tunavyoongea leo hii ana shughuli ya mtoto wake, binti yake anaolewa, kwa hiyo yuko kwenye send off. Kwa hiyo asingeweza kuacha shughuli ile, lakini ameomba sana nimwakilishe kwenye msiba huu kutoa pole sana. Pole kwa familia ya marehemu, kwa maana watoto wake wote, baba msaidizi wa baba askofu, Mheshimiwa mbunge ameniambia nikupe pole sana. Pole sana kwa sababu wewe pia ni rafiki yake wa karibu, mnawasiliana. Amesema angetamani lakini ameshindwa, ila itoshe kupokea pole zake na familia na waombolezaji wote kwa ujumla. Baba Askofu, nimalize salamu hizi za Mheshimiwa mbunge kwa kushukuru wewe binafsi kwa kweli kwa neno ambalo umelitoa, limeendelea kututia moyo na kutufariji sana. Lakini zaidi ya yote, Baba Askofu, umetuasa kuna mtu mmoja tu ambaye ni Alfa na Omega. Huyo ni nani? Ni Mungu pekee ndio Alfa na Omega. Lakini wakati mwingine, Baba Askofu, tunaponzwa na ulimi na mdomo. Saa nyingine ulimi wetu na mdomo wetu unatuponza. Wakati unatoa kisa hicho cha yule mtumishi wa Mungu aliyejiita Baba Askofu, Baba Alfa na Omega, tukakumbuka kuna kiongozi wetu mmoja wa serikali, mkuu wa wilaya hapa jirani Longido, naye aliponzwa na ulimi akabeba utukufu ambao sio utukufu wake. Mheshimiwa Diwani Ezekiel anafahamu. Akaongea na madiwani akaambia, pasipo mimi nyie msingekuwa hapa, madiwani wote nyie. Kama sio serikali, kama sio mimi, nyie wote, nani ana uwezo wa kushinda hapa? Hakuna. Sasa bahati mbaya kwake, kumbe kuna diwani mmoja ana rekodi, naye kupita muda wakati kikao kinaendelea, yule diwani amerusha kwenye mtandao. Mwenye mamlaka, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, imemfikia. Kabla kikao kijaisha, akatengua ile nafasi ya mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ulimi saa nyingine utatuponza. Baba Askofu, asante sana kwa neno hili, na mimi nimejifunza mengi kupitia ibada hii, na hasa swala la kuwa muungwana kama mama yetu Christina alivyokuwa muungwana. Isiongee sana, itoshe kusema Baba Askofu, poleni sana watu wote na waombolezaji wenzangu kwa ujumla. Mungu awatie nguvu. Asante sana.